Jambo mtazamaji wa Simamia TV, uko nami Uncle G. Kama ambavyo unaniona hapa, niko ndani ya studio za Simamia TV, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema leo niko Mabawe katika kijiji cha Mkaliza, nikiangazia zaidi katika mahafali ya darasa la saba katika shule ya msingi ambayo inapatikana katika kijiji cha Mkaliza pale Mabawe. Lakini nitajikita tu kwa binti mmoja, japokuwa walikuwa wanafanya mahafali haya walikuwa ni wengi zaidi, lakini nitamwangazia binti mmoja anayefahamika kwa majina ya Mecktrida Emmanuel. Lakini huyu anatokea katika familia ya mwalimu mstaafu Mwalimu Baganza. Nadhani ni jina maarufu ambalo linafahamika katika maeneo ya Mabawe na maeneo mengine katika wilaya hii ya Ngara mkoani Kagera. Sasa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022, naweza nikasema ni siku ya kihistoria kabisa kwa binti huyu Mecktrida kwa kuweza kuhitimu elimu yake ya msingi. Lakini familia hii mimi naweza nikaipongeza au naweza nikaisifu kwa kuichagua Simamia TV kuwa sehemu ya kutunza kumbukumbu za tukio hili la kihistoria ambalo haliwezi kujirudia tena. Linapotokea mara moja basi linakuwa limetokea. Kwa hiyo naipa pongezi sana familia hii kwa kuichagua Simamia TV kuwa sehemu kabisa ya kuhifadhi kumbukumbu hizi. Na sisi tulikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tukio hili lilianzia nyumbani, ambapo Simamia TV tuliweza kufika nyumbani kwa mzee au mwalimu mstaafu Mwalimu Baganza kwa ajili ya kumchukua binti huyo kwa ajili ya kumpeleka kwenye mahafali, huku gari la Simamia TV likitumika katika shughuli hiyo kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe hata wewe ambaye ni mkazi wa Ngara au nje ya Ngara, ni vizuri kuweza kuichagua Simamia TV kama sehemu ya kukutunzia kumbukumbu, kwa sababu sisi tunakupa kumbukumbu zote za tukio zima, lakini pia tunakuwekea kumbukumbu zisizoisha ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye chaneli yetu ya Simamia TV. Na usihofu kuhusu gharama, kwa sababu hata mtu wa kijijini kama ana uwezo wa kutuita basi huwezi kushindwa au hawezi kushindana nasi. Lakini pia baada ya kutoka nyumbani tukampeleka binti shuleni kwake, ambapo ni tayari sasa kwa ajili ya mahafali haya ambayo yalikuwa tayari kwa ajili yake na wenzake katika darasa lake. Lakini pia naweza nikasema shughuli hii ya graduation au mahafali katika shule hii hayakuwa tofauti sana na shule zingine, kwa sababu kama ni swala labda la kupokea vyeti ilikuwa kama tunapoona sehemu zingine. Mambo mengine ya kuingia kucheza na nini kwa pamoja wanafunzi ni mambo ambayo tumeyazoea kuyaona katika mahafali nyingine katika shule nyingine, ikiwa ni sekondari au shule ya msingi, vyovyote tu. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikibaini kwa mtoto huyu Mecktrida ni kwamba ana uwezo pia, ana kipaji cha kudance, kuimba, yale mambo ya kusheksheki na nini, kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa binti kabisa akiwa anaonesha kile kipaji alichonacho cha kudensi. Lakini baada ya hapo bwana, shughuli iliendelea kunoga zaidi. Tunaona baada ya dance show ambayo alionyesha pamoja na wenzake, naamini ni maandalizi ambayo yalifanywa waweze kuonekana kwa namna hiyo, lakini sherehe iliendelea, ambapo sasa tunatoka maeneo ya sherehe ya public ya pamoja ya wanafunzi wote ambayo walikuwa wakifanya pamoja pale, lakini katika mazingira yale yale ya shuleni, kumbe pia familia ya mzee mstaafu Mwalimu Baganza ilikuwa imemwandalia shughuli. Tunaona sasa kukawa kuna keki pale, kukawa kuna vinywaji pale, kukawa kuna chakula pia pale. Lakini kwa mpangilio tu naweza nikaeleza kwa ufupi vile ambavyo shughuli ilienda. Sasa hii ni kwa faida yako wewe ambaye haukuwepo eneo la tukio, lakini kwako wewe ambaye unapenda kufuatilia ni kitu gani ambacho kilitokea katika mahafali ya mtoto huyu Mecktrida. Lakini pia ni mtoto wa Mwalimu Jennifer. Na niseme kwamba Nitakuwa sijamtendea haki endapo nisipomtaja hapa mama yake mzazi Jennifer. Naamini pia naye atafuatilia kipindi hiki kutokea pale jijini Dar es Salaam. Na hakuwepo siku hiyo ya tukio, kwa hiyo pia hii ni faida kwake. Naamini anajihisi kama yuko eneo la tukio sasa, japokuwa ni siku kadhaa zimepita. Zoezi la kwanza bwana, lilikuwa ni swala zima la keki. Aliweza kulisha babu yake, bibi yake na ndugu wengine ambao walikuwepo pale, kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa katika video ambayo unaiona hapa ikiwa inaendelea kutembea. Lakini kipengele cha pili kilichofuata katika ile sherehe ya familia ilikuwa ni kipengele cha zawadi, kwa maana kwamba ndugu walikuwa wameandaa zawadi zao kwa ajili ya mtoto huyu. Sasa tukaona mtu wa kwanza kutoa zawadi pale alikuwa ni babu, wakafata bibi, wakafata na watu wengine. Kwa zawadi zikaendelea kumiminika na kumiminika na kumiminika kama ambavyo unaweza ukawa umeshuhudia katika video hii ambayo inapita hapo. Lakini pia wanakuambia taji ni ishara ya ushindi. Ni ishara ya kwamba mtu huyu ameshinda. Tukaona pia wakamvalisha taji. Kwa hiyo hii ilionyesha ni jinsi gani wanathamini kile ambacho amekifanya na kumpa moyo zaidi aendelee kufanya vizuri zaidi kwenda sekondari na kuendelea, ili pia huko wamfanyie, inawezekana wakamfanyia sherehe kubwa zaidi kuliko hii. Lakini kitu cha tatu ilikuwa ni taji baada ya zawadi, maana nilisema mwanzo ni keki, cha pili ikawa zawadi, cha tatu ikawa taji. Kitu cha nne ikawa ni kula. Sasa pale chakula kikapakuliwa na watu waliokuwepo pale wakala, na sisi Simamia TV ambao tulikuwepo mimi na Mwafrika tukajumuika kula chakula kizuri kitamu kabisa ambacho kiliandaliwa kwa viwango vya juu, tukaenjoy, tukafurahi kabisa. Lakini kitu cha mwisho ambacho naweza nikamalizana nacho ni interview ambayo tulimfanyia mtoto huyu, akawa na machache ya kuzungumza, lakini Mwafrika naamini alikuwa akimuuliza maswali na akijibu, na tumeshuhudia sehemu nyingi hususan watoto wa shule ya msingi kwenye kuwafanyia interview inakuwa ni changamoto kidogo, lakini Mecktrida aliweza kuonesha ni jinsi gani ni mchangamfu, alimjibu maswali vizuri Mwafrika. Lakini isiwe mchoyo, hii niweze kuiachia sasa uweze kusikiliza machache tu ambayo yalizungumzwa katika interview ile ambayo alifanywa na Mwafrika na mimi nikiwa nyuma ya kamera siku hiyo. Lakini pia ni kwamba naweza nikampongeza Mecktrida mwenyewe kwa jinsi ambavyo anaonekana mchangamfu. Naamini katika interview hii kama alivyosema, anamwahidi mama yake ambaye yuko Dar es Salaam kwamba anamwahidi kufanya vizuri katika matokeo yake ya kuelekea kidato cha kwanza. Naamini atalitimiza hili. Sasa nikuachie interview hii uweze kuisikiliza.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mecktrida Emmanuel.
Leo ni siku yako ambayo unahitimu darasa la saba, ni mahafali yako, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Changamoto labda wakati upo shule kuanzia la kwanza mpaka umefika la saba siku ya leo, labda changamoto zilikuwa nini katika shuleni?
Labda tu magonjwa.
Magonjwa. Unamwambia nini sasa? Labda mama yuko wapi kwanza?
Yupo da.
Leo yupo hapa. Mpe salamu sasa, unamwambia kitu gani leo kwa siku yako ya ambayo unasherehekea mama salamu.
Mama, nimefurahi sana kwa kuwa ni siku yangu. Kwa kuwa nimemaliza darasa la 7.
Unamwahidi nini?
Namwahidi ya kwamba nitashinda.
Kutoka hapo ukimaliza labda form 4 na sehemu nyingine unataka kuwa nani? Mwalimu, dokta, nani? Unataka kuwa nani ndoto zako?
Nataka kuwa mwalimu.
Mwalimu.
Mtazamaji, tukiwa mwishoni kabisa, baada ya kuangalia interview hiyo ambayo imepita, naamini umemsikiliza vizuri kijana binti akizungumza kwa ujasiri kabisa na akionyesha ni jinsi gani ana msongo wa kuendelea mbele. Lakini niweze kuipongeza, hii ni familia ambayo kiukweli naweza nikasema wako vizuri, wana mambo mazuri. Nipongeze kwa kuwa ni familia ya mfano, naweza nikasema kwa Mabawe, kwa Kabanga, kwa Rulenge na sehemu nyingine. Lakini pia niseme familia ni washukuru sana, msichoke kutukaribisha mnapokuwa na matukio ya furaha ama huzuni, sisi tuko tayari kushiriki pamoja nanyi.
Mimi niseme shukrani sana kwako wewe pia ambaye ni mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi hiki tangu nilipoanza hata hivi ambavyo nahitimisha. Sisi tunapatikana Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania, ndipo studio zetu zilipo. Ukifika hapa katika studio zetu tunakuhudumia kile unachostahili. Lakini pia namba hiyo ambayo umeiona ikipita katika kipindi hiki ndiyo namba ukitutafuta kupitia WhatsApp au ukatupigia ukatutumia message, tutakuwa tuko active masaa 24, tupo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com. Ulikuwa nami Uncle G, lakini pia nilikuwa nikijikita zaidi katika mahafali yaliyofanyika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika shule ya Mkaliza, kijiji cha Mkaliza, kata ya Mabawe. Endelea kutazama Simamia TV na simamia.com.